Lakini kwa uzoefu uliopata wa siku chache na wa siku nyingi, siku narudi kwenye uzoefu wa siku nyingi, kitu gani unaweza ukawa ni ushauri wako kwao?
Ushauri kwa
Uko mbali ne?
Yaani kuhusu na dawa nilizokuwa nakunywa zile.
Zile dawa ambazo zimekuwa nakausha damu yako na changamoto, yaani ukikutana na wadau wenzako hospitali unaweza ukawashauri nini? Yaani ukichukua uzoefu wa wiki 2 na uzoefu wa miaka yote hiyo ambayo ilikuwa inakutesa.
Kwa kweli. Yaani kwanza mimi naendelea tu kumshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu nisingekujua wewe. Yaani uzoefu niliokuwa nao kwenye mwili wangu. Ni nafuu ya wiki 2 kuliko ile ya miaka mingi. Unajua mimi nimekunywa sasa hivi mwaka wa 12. Sasa
Swali langu sijui kama umelielewa.
uzoefu.
Yaani hivi, wewe si mdau kwa ARV kwa miaka mingi na kiasi kwamba imekupa mateso na imekukausha damu. Nafikiri siku ya kwanza unaniambia nikwambia hiyo ARV ndio inakausha damu. Sasa unaondokana na changamoto hiyo utakapokutana na wenzako au utaporudi kule ambapo ulipokuwa unarudi. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa hajui ni kitu gani unaweza ukamwelimisha kutokana na changamoto ambayo uliopitia na mafanikio uliyoyapata.
Aha. Yaani nitamwelimisha vingi tu kwa sababu kwanza nilikuwa naumwa. Sasa nitamwambia jinsi nilivyokuwa naumwa na nilivyopata nafuu ndani ya wiki 2. Yaani nitampa na namba kabisa ili aje huku nimwelekeze aje apate tiba kwa sababu ile inaumiza, haitibu.
Mimi nafikiri hujanielewa.
Sasa sijajua wewe.
Au na mawazo ya safari.
Sijui sijaelewa.
Mimi nasema hivi, nisikilize basi kidogo. Wewe umetumia ARV muda mrefu, si ndio? Na kiasi kwamba changamoto nyingi zilikuwa zinapatikana, mojawapo ni kukaukwa na damu, si ndio? Na wenzetu wanasema dawa hakuna, na lazima wakwambie urudie kutumia dawa. Sasa swali langu lilikuwa nalenga uzoefu wako wa wiki 2 na mafanikio uliyoyapata na uzoefu wako wa miaka mingi na changamoto ulizopitia, anayekwambia urudie tena utamuelimisha vipi?
Aha.
Hilo ndio lilikuwa swali langu. Yaani ukikaa mwenyewe hivi kama kwenye biashara zako au nyumbani au ofisini, popote tu, yaani ukivuta ile picha ya miaka yote ulioteseka na ukavuta picha ya wiki 2, bosi akikuita tena, bwana sikuoni siku hizi huko. Haya, siku ukikutana naye unamuelimisha nini? Au na maamuzi yapi? Hilo ndio lilikuwa swali langu.
Sasa hapo ndio umeniuliza vizuri, lakini sasa kwanza sitaenda kabisa kuchukua dawa. La kwanza. La pili, nitatafuta watu wale ambao najua naamini hawa nikiwaeleza wataelewa, waondokane na shida waliokuwa wanaipata. Maana hapo hamna tiba hapo, ni maumivu tu. Kwa sababu serikali si haiamini hivi vitu, itamueleza mtu ataelewa. Nitafuta watu wangu tu wachache hapo hapo nawaeleza.
Bado sijajibu.
Ah, umejibu vizuri.
Maana kuna wengine wameshakolea humo kwenye hiyo dawa, hata ukimwambia kama walikuwa wananipigia simu juzi, nikutumie, nikuchukulie, nikutumie. Kama mimi nimesafiri. Nataka kunitumia dawa kwenye basi. Sasa huko huonekani huku, unaonekana hujachukua jina lako.
Haya, kwa dakika chache ulizokunywa chai, nafikiri nimefanya kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo tusubiri kama sekondi 7 hivi ni upige picha uweze kuona. Ukilinganisha na ile picha ya mara ya kwanza. Umekunywa chai mpaka kumaliza dakika ngapi?
Tangu kumaliza dakika 10 zinapita.
Dakika 10. Haya, tizama kipimo cha dakika kile ya kwanza na hichi sasa.